Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'da. Ahibati fillah, hakadha almaut. Alkhuludu liman? Albaqa'u liman? Alkhuludu lillah walbaqa'u lillah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Almaut babun wa kullu nnasi dakhiluh. Almaut ka'sun wa kullu nnasi sharibuh. Almaut thawbun wa kullu nnasi labisuh. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana sallallahu alayhi wasallama hayyan wa baqiya. Ndugu Islamu, hayo ndo mauti. Umilele ni wa nani? Kubakia ni kwa nani? Umilele ni wa Allah na kubakia ni kwake Allah. Maut ni mlango na kila mmoja atapita katika mlango huo. Maut ni glass ya kunywa ya maji na kila mmoja atakunywa katika glass kama hiyo. Maut ni vazi la kuvaa na kila mmoja lazima atavaa vazi kama hilo. Lau angepatikana yeyote wa kubakia juu ya mgongo wa ardhi, angekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun. Ya Muhammad, hatujajalia yeyote katika wanadamu wazidi kubakia katika hii ardhi milele na milele. Hivi je, wewe ukifa wao ndio watabakia? Hasha wakalla. Sote tumesikia habari ambazo kwamba zimegonga kote ulimwenguni za mchezaji maarufu katika timu ya Liverpool, mchezaji ambaye kwamba umri wake angali miaka 28 na siha zake na afya yake. Mtu hakutarajia. Kuna wale wamepigwa na butwaa kwa mapenzi ya timu ya Liverpool na wengine wamepigwa na butwaa kwa mapenzi ya huyo mchezaji dhati yake kama yeye, kwa habari za kufa kwake. Kufa si uzee wala si ugonjwa. Kam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaj wala yadri. Wangapi wenye afya zao wameondoka duniani bila sababu, na wangapi wagonjwa watu walitarajia kuwa wataondoka duniani anytime, lakini Mwenyezi Mungu aliwaregeshea afya, bado wako ardhini, Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Bali wangapi katika vijana wako mtaani, maskani, wanazungumza habari za ujana huku wakicheka, kumbe mmoja wao sanda yake iko dukani, kesho itanunuliwa na hana habari. Na saha nakuhusia, usije ukapitwa na swala kwa ajili ya mpira, usije ukapitwa na kumsujudia Mwenyezi Mungu, swala ambayo kwamba ni amali ya kwanza itahesabiwa siku ya Kiyama, swala ambayo kwamba ni wasia wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Akiondoka duniani anazimia akisema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, shikamaneni na swala, shikamaneni na swala, na wale ambao kwamba imemiliki mikono yenu. Swala ambayo kwamba watu wa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, kipi kimekupelekeni mkaingia motoni? Watajibu waseme hatukuwa miongoni mwa watu wenye kuswali. Na kuhusia ndugu Muislamu, usije ukapitwa na swala kisa na maana watizama mpira ukasahau kumsujudia muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu atuondoshe duniani ilhali yuko radhi nasi.